Mheshimiwa Rais, miti inatamani ikufunike na kivuli kila hatua yako moja utakayokanyaga, kwa sababu umekuwa rais rafiki wa mazingira na umekuwa unapenda mazingira na unapenda misitu katika nchi ya Tanzania. Ufaulu wa watoto wetu ulikuwa unapungua. Jafo amezungumza, waziri mkuu amezungumza, spika amezungumza, kwa sababu watoto hawa baada ya kusoma muda mwingi wanakwenda kutafuta kuni zaidi ya saa 6, atasoma saa ngapi? Lakini kupitia mpango huu wa kitaifa watoto watarudi darasani, ufaulu utaongezeka na tutakwenda kuona matokeo katika taifa letu la Tanzania. Ndugu zangu, rais anaposema yeye ni champion anamaanisha. Hebu just imagine, ili uweze kupata tani moja ya mkaa, ili uweze kupata tani moja ya mkaa lazima uangushe magogo, lazima uchome msitu tani zisizopungua 10 mpaka 12 ndio unakwenda kupata tani moja ya mkaa kwa ajili ya chakula cha siku moja. Magogo, miti iliyokaa miaka 100, miaka 200, miaka 30, tunakwenda kuiangusha tutafute tani moja. Ni hatari sana. Naomba tumuunge mkono champion wa mazingira huyu. Mheshimiwa Rais, mtoto hawezi kuungua kwa kiazi kilichokuwa kwenye kiganja cha mama yake. Wewe ni mama. Watanzania tuko tayari kubadilika. Tuko tayari kuhama kutoka kwenye matumizi ya nishati isiyokuwa safi kwenda kwenye nishati safi. Mheshimiwa, changamoto ni nishati yenyewe katika upatikanaji wake, lakini gharama kule vijijini pembezoni hawawezi, gharama ni kubwa. Sema neno. Umetoa ruzuku nyingi sana kwenye kilimo tumeona, kwenye maeneo mengi umetoa ruzuku nyingi, pembejeo tumeona. Fanya jambo kwenye nishati safi, tunakuelekea ni hatari zaidi. Mheshimiwa Rais, wote tumekuja kwa wingi hapa na tukisema tupige shangwe huwezi kuamini, ni wengi, makundi mengi. Piga shangwe kwa Rais Samia. Piga shangwe kwa Rais Samia. Kundi lote hilo liko nyuma yako Mheshimiwa Rais. Tuko tayari kubadilika, lakini suluhisho ulilokuja nalo la mpango huu wa nishati safi, mpango wa kitaifa, ni mwarobaini. Hiki unachokwenda kufanya leo ni mwarobaini wa kumaliza changamoto hii, na tunakwenda kufikia 95% kama sio 100% katika taifa letu la Tanzania. Mungu akubariki sana, Mungu akulinde sana. Mapenzi yako, nia yako. Nataka nichukue Watanzania, nakopa neno kwa Biteko, aliwahi kusema kama tumeamua kumheshimisha mwanamke, kama tumeamua kusimama na mwanamke, tafadhali sana msimamo huu na heshima hii isiwe kwenye maandishi peke yake na kwenye maneno. Twendeni kwenye vitendo. Mwanamke sio chombo cha kuhakikisha kwamba mambo heti yanatakiwa yaende tu bila yeye. Nataka niwaambie, mwanamke na mwanamume ni sawa katika usawa wa kijinsia. Simama, tunakwenda kumheshimisha rais. Hey! Kongole hapa, kongole hapa.
Jemedari wetu
Oh, kongole jemedari wetu.
Kongole, kongole,
Kongole. Asante Mheshimiwa Rais. Tutashinda hii vita Mheshimiwa Rais. Tutashinda hii vita Mheshimiwa Rais.
Kongole, kongole,
UWT siwaoni. Kongole rais wetu. Asante naibu wangu.
Jemedari wetu Dr. Samia. Kongole, kongole.
Baba. Kongole, kongole, kongole.
Asante sana, asante sana Mrisho Mpoto Mjomba kwa burudani hiyo murwa kabisa. Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, waziri wetu mkuu, umekwisha karibishwa, na hivyo ni kuombe sasa Mheshimiwa Rais tuweze kupata taarifa za maandalizi. Akiwa anakuja, naomba tumpigie makofi mengi sana, mengi sana waziri wetu mkuu.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nishati safi ya kupikia oye! Nishati safi ya kupikia oye!